Its conversation grows louder by the day. The voice of Kenya's youth from protest to parliaments, young people are demanding a seat at the table, but recent arrests and political rhetorics have sparked fresh debate. Political affairs reporter Emmanuel Kutosi has more on the growing calls for the youth's inclusion and the controversy that followed.
Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen has affirmed that the government is not opposed to youth participation in governance.
Itakuwa makosa sana kusema kwamba Mkenya yoyote mwenye anajaribu kuwatia moyo vijana wajikaze, kutia moyo vijana wahakikishe kwamba wamesimama katika uongozi, kutia moyo vijana kwamba sauti yao lazima isikike. Hakuna makosa yoyote mtu yoyote atasema hivyo.
Speaking during a security tour in Meru County, the CS welcomed call for young people to take up leadership roles and urged them to stake their claim in shaping the nation's future.
Ati Mkenya yoyote akihimiza vijana wajikaze, wakue, wao ni nguzo wa taifa, hawa ni wale tunawategemea, wahakikishe kwamba mabadiliko kwa nchi yao inakuwa bora. Ati kila wakati kila mmoja akisema hivyo anasema kwa sababu anapinga serikali. Hiyo ni interpretations yenu.
But this comes amid tensions following the arrest of artists linked to a BBC documentary on the June 2024 killings near Parliament buildings, a move critics say reflect on continued state suppression of youth dissent.
Wasi vijana wote wa Kenya wachukue jukumu lao la kuhakikisha kwamba wanajiingiza katika uwanja ya uongozi katika taifa, kwa sababu tunahitaji uwezo wao, tunahitaji nguvu ya vijana, tunahitaji akili mpya ya vijana kuhakikisha kwamba uongozi kwa taifa letu tunasonga mbele.
Former President Uhuru Kenyatta reignited the conversation last week during a speech at Makerere University in Kampala, calling for a youth-led revolution to solve Africa's challenges, describing the youth as the continent's last line of defense.
In reshaping the destinies of our countries of birth, and you will help us realize that this is the moment for each and every one of you to step onto the stage. Your time has come.
His remarks have drawn sharp criticism from the President Ruto allies, who accused the former leader of inciting unrest.
Lakini ulitumia nafasi yako ukiwa kiongozi kujinufaisha wewe, familia yako na kujitajirisha bila kujali maisha ya Wakenya. Na sasa ndio unajifanya sasa wewe umekuwa mwerevu sana, umekuwa mjuaji, wewe ndio wa kuelekeza vijana, kuchochea vijana, oh, piganeni, mpiganie sisi haki yetu.
Na wewe unastaafu, na wewe unakula mshahara ya Wakenya. Kimani, chunguzeni hii kiti ambayo mlipatia rais mstaafu.
However, others like Jubilee Party Secretary General Jeremiah Kioni have defended Uhuru's position, emphasizing that Kenya's youth are not a threat but a vital force for progress.
Are we getting obsessed with the former head of state? Akiongea, akisneeze, sote tunaanza kuripuka na ni kama sijui ni kama nini. I don't understand why we get so uncomfortable.
Yale ambayo tulikuwa tunapinga ni watu ambao watatumia vijana vibaya, waseme kwamba mjitokeze mfanye fujo, mjitokeze mfanye matusi, mjitokeze mfanye vita, hapana.
Emmanuel Kutosi, KUTV.